Ebana, kwa hivi kuna mtu yoyote anaweza kuniambia kwamba eti ameshawahi kuona TANASHA DONNA Oketch anapolala? Na hapo ndipo ambapo utaweza kuona kwamba Pink Lion ni mmoja kati ya watu ambao pekee wangeweza kukuonyesha sehemu ambazo TANASHA DONNA Oketch angeweza kulala na namna gani vipi. So hapo unaona the way ambavyo TANASHA DONNA Oketch alikuwa kama vile akijipiga selfie, lakini pia akiambatanisha na caption ambayo imekuwa ikiandika kwamba "Oh mal to the boss like." Ebana, TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wasingekubali kabisa yeye kama yeye eti aone tu kitu fulani kinapita bila na yeye pia kufanya kitu fulani. Hapo TANASHA DONNA Oketch alikuwa akicheza nyimbo yake ya Complicationship ambayo kusema za ukweli imekuwa ikifanya poa sana na watu wameweza kuipokea na kuona kabisa the way ambavyo TANASHA DONNA Oketch ameweza kufanya nyimbo hiyo hapo, basi anastahiki pongezi nyingi sana, kwa sababu TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao siku zote wangeweza kufanya game yake ipendwe sana na watu wengi kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya, namaanisha ile creativity, kwa sababu creativity ndo kitu ambacho kimekuwa kikimfanya mtu aweze kutofautika kati yake yeye na mtu mwingine. So kitu ambacho nimekuja nacho hapa si hiko, bali ni kukuonyesha tu jinsi ambavyo TANASHA DONNA Oketch amekuwa akiishi kwenye geto moja ambalo ni kali sana, ambalo watu wengi wamekuwa hawaelewi the way ambavyo TANASHA DONNA Oketch amekuwa akimake maisha yake, na maisha yake yamekuwa yakionekana kama vile ya kisuperstar sana kuliko vile watu ambavyo wamekuwa wakitegemea. TANASHA DONNA Oketch amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti, na vitu hivyo hapo ndivyo ambavyo vimekuwa vikimfanya TANASHA DONNA Oketch aendelee kuishi maisha bora sana, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimfuatilia TANASHA DONNA Oketch kutokana na ule ukubwa wake, lakini pia kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya katika industry yake. So TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao hawashikiki sana wala hawezi kumchukulia poa hata kidogo katika ufanyaji wake wa kazi, na watu wengi wamekuwa wakiamini hii yote ni kwa sababu TANASHA DONNA Oketch amekuwa akijituma sana, lakini pia kila mtu amekuwa akiamini the way ambavyo TANASHA DONNA Oketch amekuwa akijituma, na ndio hivyo hivyo matokeo yake ndiyo ambayo yamekuwa yakionekana, na TANASHA DONNA Oketch for real amekuwa akiwakilisha vyema na amekuwa akipendwa sana. E bana, kwa hivi kuna mtu yoyote anaweza kuniambia kwamba eti ameshawahi kuona TANASHA DONNA Oketch anapolala? Na hapo ndipo ambapo utaweza kuona kwamba Pink Lion ni mmoja kati ya watu ambao pekee wangeweza kukuonyesha sehemu ambazo TANASHA DONNA Oketch angeweza kulala na namna gani vipi. So hapo unaona the way ambavyo TANASHA DONNA Oketch alikuwa kama vile akijipiga selfie, lakini pia akiambatanisha na caption ambayo imekuwa ikiandika kwamba "Oh mal to the boss like." Ebana, TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wasingekubali kabisa yeye kama yeye eti aone tu kitu fulani kinapita bila na yeye pia kufanya kitu fulani. Hapo TANASHA DONNA Oketch alikuwa akicheza nyimbo yake ya Complicationship ambayo kusema za ukweli imekuwa ikifanya poa sana na watu wameweza kuipokea na kuona kabisa the way ambavyo TANASHA DONNA Oketch ameweza kufanya nyimbo hiyo hapo, basi anastahiki pongezi nyingi sana, kwa sababu TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao siku zote wangeweza kufanya game yake ipendwe sana na watu wengi kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya, namaanisha ile creativity, kwa sababu creativity ndo kitu ambacho kimekuwa kikimfanya mtu aweze kutofautika kati yake yeye na mtu mwingine. So kitu ambacho nimekuja nacho hapa si hiko, bali ni kukuonyesha tu jinsi ambavyo TANASHA DONNA Oketch amekuwa akiishi kwenye geto moja ambalo ni kali sana, ambalo watu wengi wamekuwa hawaelewi the way ambavyo TANASHA DONNA Oketch amekuwa akimake maisha yake, na maisha yake yamekuwa yakionekana kama vile ya kisuperstar sana kuliko vile watu ambavyo wamekuwa wakitegemea. TANASHA DONNA Oketch amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti, na vitu hivyo hapo ndivyo ambavyo vimekuwa vikimfanya TANASHA DONNA Oketch aendelee kuishi maisha bora sana, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimfuatilia TANASHA DONNA Oketch kutokana na ule ukubwa wake, lakini pia kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya katika industry yake. So TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao hawashikiki sana wala hawezi kumchukulia poa hata kidogo katika ufanyaji wake wa kazi, na watu wengi wamekuwa wakiamini hii yote ni kwa sababu TANASHA DONNA Oketch amekuwa akijituma sana, lakini pia kila mtu amekuwa akiamini the way ambavyo TANASHA DONNA Oketch amekuwa akijituma, na ndio hivyo hivyo matokeo yake ndiyo ambayo yamekuwa yakionekana, na TANASHA DONNA Oketch for real amekuwa akiwakilisha vyema na amekuwa akipendwa sana. E bana, e bana, e bana, e bana. Kwa hivi kuna mtu yoyote anaweza kuniambia kwamba eti ameshawahi kuona TANASHA DONNA Oketch anapolala? Na hapo ndipo ambapo utaweza kuona kwamba Pink Lion ni mmoja kati ya watu ambao pekee wangeweza kukuonyesha sehemu ambazo TANASHA DONNA Oketch angeweza kulala na namna gani vipi. So hapo unaona the way ambavyo TANASHA DONNA Oketch alikuwa kama vile akijipiga selfie, lakini pia akiambatanisha na caption ambayo imekuwa ikiandika kwamba "Oh mal to the boss like." Ebana, TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wasingekubali kabisa yeye kama yeye eti aone tu kitu fulani kinapita bila na yeye pia kufanya kitu fulani. Hapo TANASHA DONNA Oketch alikuwa akicheza nyimbo yake ya Complicationship ambayo kusema za ukweli imekuwa ikifanya poa sana na watu wameweza kuipokea na kuona kabisa the way ambavyo TANASHA DONNA Oketch ameweza kufanya nyimbo hiyo hapo, basi anastahiki pongezi nyingi sana, kwa sababu TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao siku zote wangeweza kufanya game yake ipendwe sana na watu wengi kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya, namaanisha ile creativity, kwa sababu creativity ndo kitu ambacho kimekuwa kikimfanya mtu aweze kutofautika kati yake yeye na mtu mwingine. So kitu ambacho nimekuja nacho hapa si hiko, bali ni kukuonyesha tu jinsi ambavyo TANASHA DONNA Oketch amekuwa akiishi kwenye geto moja ambalo ni kali sana, ambalo watu wengi wamekuwa hawaelewi the way ambavyo TANASHA DONNA Oketch amekuwa akimake maisha yake, na maisha yake yamekuwa yakionekana kama vile ya kisuperstar sana kuliko vile watu ambavyo wamekuwa wakitegemea. TANASHA DONNA Oketch amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti, na vitu hivyo hapo ndivyo ambavyo vimekuwa vikimfanya TANASHA DONNA Oketch aendelee kuishi maisha bora sana, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimfuatilia TANASHA DONNA Oketch kutokana na ule ukubwa wake, lakini pia kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya katika industry yake. So TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao hawashikiki sana wala hawezi kumchukulia poa hata kidogo katika ufanyaji wake wa kazi, na watu wengi wamekuwa wakiamini hii yote ni kwa sababu TANASHA DONNA Oketch amekuwa akijituma sana, lakini pia kila mtu amekuwa akiamini the way ambavyo TANASHA DONNA Oketch amekuwa akijituma, na ndio hivyo hivyo matokeo yake ndiyo ambayo yamekuwa yakionekana, na TANASHA DONNA Oketch for real amekuwa akiwakilisha vyema na amekuwa akipendwa sana.